MZARAMO, habari?
Nzuri.
Uko sawa sawa?
Niko bomba kabisa, niko fit.
Bila shaka umefurahia kile ambacho kimetokea uwanjani.
Unajua wana Simba katika siku 4 5 hizi 6 7 timu ilikuwa haichezi, kila mtu aliimisi Simba yake. Lakini tunashukuru Mungu, muda tumeuona unasogea, lakini tumeanza kuona furaha. Unajua ligi inapumzika, unaona timu kama inaanza mwanzo, lakini kwa ubora wa kikosi chetu na upana wa kikosi chetu tunaona kwamba rotation ya wachezaji wanakuja na hata wale wasiopata namba unaona wanafanya vizuri. Abel leo goalkeeper umemuona nayo kaingia benchi, alijamkomaza sana, kaja kafanya makubwa. Kwa hiyo tunaona kila mchezaji mmoja mmoja, lakini mechi zaidi ambayo tunajua ngumu na tunaenda kuipambania tupate pointi 3, basi ni mechi ya Azam. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba leo tumemaliza, tumepata pointi 3. Coast sio rahisi na inasemekana huku nyuma huku, unajua kuna mechi tulikosa pale KMC, tumetangulia goli 2 zikarudi kimaajabu zote mbili. Na leo tulivyoona ile miamba inagongwa gongwa miamba na wachezaji wanakosa, basi tukaona balaa linakuwa zito. Kwa hiyo tunamshukuru tumepata matokeo.
Na matokeo haya sasa yanatoa picha gani kwa upande wako kuelekea dabi ya Mzizima dhidi ya Azam?
Sisi tunajua kwamba mzunguko wa kwanza alitufunga. Kwa hiyo ina maana mzunguko wa kwanza tulipoteza tunasema. Kwa hiyo ina maana tunachohitaji tuchukue ubingwa. Kwa hiyo iwe jua iwe mvua lazima tukachukue pointi 3 pale pale kwao. Kwa hiyo kwa ubora wa kikosi chetu naamini wachezaji wataenda kupambania na mashabiki tutakutana kuhakikisha kwamba Simba anapata pointi 3 pale. Unajua ukishamaliza pale ukienda kuchukua na zile pointi 6 kule, najua tu mtani kwa hali alionayo, dhaifu hali, amechoka sana. Kila mchezaji yuko kwenye hali mbaya kabisa, najua hatoboi.
Huyo Azam FC.
Mtani wetu kule. Kwa hiyo inatakiwa sisi hizi mechi 3 hizi kwanza tushinde. Tukishashinda tunajua sasa na yule mtani atakapo, tunajua taswira itakuwaje, tutapata ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai. Mambo yanageuka, wajua anakuja chini, wa chini ataenda juu. Ile ndio kiu cha wana Simba ambayo tunasubiria.
Sawa, MZARAMO, siku ya leo bana tulishuhudia namna ambavyo wawakilishi wa klabu ya Simba walienda pale TFF na kilichozungumzwa ni kwamba kwenda kudai kuhusiana na mchezaji Mohamed Damaro Young Africans ambaye anatajwa kwamba anaongeza idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya klabu ya Young Africans ambapo kanuni haziruhusu jambo kama hilo kutokea, lakini mwisho wa siku TFF wakaja na taarifa kwamba shauri hilo limetupiliwa mbali. Maoni yako ni nini kuhusiana na sakata hili?
Lakini hukumuona mwanasheria amesema kama huku hakuna wataenda kutafuta haki kwingine, kwa sababu lazima haki itendeke. Ka unakumbuka Kibu Dennis alicheza kwingine, alivyocheza huku akaambiwa kwamba sio Mtanzania kwa kuwa kaja Simba. Nani aliripoti hatujui, lakini tunakuja wale wachezaji mapema tuliwakataa wakati wanapewa uraia kule, tukasema hawa wachezaji wa Ngogwe, watu wote mlisikia Wa Yanga.
Ngogwe.
Ina maana kule wanapewa uraia ni wachezaji wa huku, kule wamewekwa tu, lakini sasa tukaja kuona ile ile. Kwa hiyo wamepewa uraia kule, wanakuja kucheza huku. Aturbada yuko wapi huyu? Kama nani basi tungemuona kajumuishwa kwenye timu ya taifa
Hayo si Gamondi tena.
kwa uwezo wake, si lazima. Sio Gamondi bwana, sie sio wajinga. Sie sio wajinga. Ilichotakiwa tumuone pia na timu ya taifa kule acheze. Haiwezekani, wamechanganyikiwa hawa. Wamechanganyikiwa. Unamwita huyu Mapempasi. Mapempasi, mambo vipi? Mzima. Leo umekata mibuno kule. Sema sikiliza, ngoja nikwambie.
Wamesaidiwa na betting ya wachezaji wetu.
Kwa hiyo wachezaji wenu wa mabeti. We Yanga. Lakini una nani? Rudi kwenye Yanga yako. Nenda kwenye Yanga yako. Wamevurugwa wale. Umeona wamevurugwa. Tulitakiwa tumuone timu ya taifa. Si mchezaji mkubwa sasa kapewa uraia ili asaidie taifa lake ambalo hili jipya, sio? Sasa mbona huko hawaoni? Ina maana bado wanafutika futika. Atul Bada yuko wapi? Ni raia wa Tanzania au wa kwingine? Yuko wapi? Kwa hiyo wanakuwa watu wanawapa wakinani, wanaondoka kwenda uraia wako, mpira hautakiwi huyu. Kwa hiyo kama akijasemwa ukweli, hatujazungumza ukweli, hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo hili shauri linatakiwa lifike mbali, ilhali haki iweze kutendeka, kwa sababu hatuwezi kila siku kuvumilia matatizo mamoja. Umeona sasa hivi uwekezaji hakuna.
Si umeona uwekezaji hakuna wa kwao? Unaona wanavyopata tabu, maneno mengi. Wamefikia hatua sasa hivi wanakwambia kwamba sie tunaloga wachezaji wao. Sasa tunajiuliza sisi wachezaji wetu, kuna wengine wako Mwaisela, kuna wengine wako Mloganzila, hawachezi leo wala nini, lakini hatusemi. Sisi tuseme nao wameologa pale. Ukiona hivyo mpira umewashinda, wanasema tuna wachezaji wangapi?
Na umeiona pia taarifa ya Elie Mpanzu kwenye mitandao ya kijamii
Asigu kuiona inasemaje?
wakisema kwamba amegoma na ndio sababu pia za kutoonekana kwenye mchezo wa leo akidai fidia. Kama shabiki nguli unaizungumziaje?
Akida ifidia maneno ya mtandaoni acha bwana. Si juzi tu kapewa hela, si juzi tu kasainishwa mkataba, au wewe uli Latifa ulikuwa upo?
Mimi sikuwepo, sijui.
Usiwafatishe kina Godi Yanga. Wewe unacheza na kina Godi Yanga, maneno anayasema Godi Yanga atasemaje amegoma? Haya ukisema Elia Mpanzu kagoma, nani Uino Lwemba kagoma nayo. Ina maana usiwafatishe hayo maneno yao. Juzi tu kachukua hela pale. Ina maana kachukua hela yake. Kwa hiyo huwezi kuwa usiwasikilize hao. Simba sasa hivi ni kubwa. Alafu Simba bila ya Elia Mpanzu inakwenda. Sie sasa hivi wanakaa, unajua tunaangalia yule Israeli Mwenda atapata tabu wapi na yule mwingine Mohamed Hussein atapata tabu na nani. Umeona, tunampimia tu. Huyu tumpe Morris Abrahamu au tumpe Elia Mpanzu, tumpe Libisa Gwae au tumpe Innocent, umeona, tumpe Innocent Aura. Tunakaa tunaangalia. Kwa hiyo ina maana sisi ile safu ya mbele kule zaidi ya moto inaunguza pamoja.